Siku nyingine tena, karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha Jahara, kipengele ambacho kinakuletea mada kadha wa kadha. Na leo tunaangazia mada ambayo inayosema ushiriki wa watu walio katika makundi maalum katika chaguzi mbalimbali. Kumbuka kwamba siku chache zinazokuja tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nipo na Daudi Masere katika kuzungumzia hili. Karibu sana Daudi Masere kwenye studio zetu siku ya leo.
Asante sana.
Okay, na moja kwa moja tukaangazie mada yetu ya siku ya leo. Labda ni changamoto zipi wanazokutana nazo watu walio katika makundi maalum wakati wa kushiriki kwenye chaguzi hizi ambazo tunazoziendea?
Asante.
Mm.
Kuna changamoto nyingi. Kwanza tuelewe kwamba kwenye huu mchakato ni sio wa siku moja, ni mchakato wa muda mrefu toka umeanza.
Naam.
Ukiangalia toka kipindi watu wanajiorodhesha kwenye daftari la mpiga kura mpaka kufikia hitimisho tarehe 27 mwezi huu kwa ajili ya uchaguzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mchakato mrefu, na kwenye huu mchakato mrefu bado kuna changamoto kadha wa kadha ambazo wanakumbana nazo.
Naam.
Mojawapo ni wengine ni mazingira, miundombinu ambayo yakuweza kufika sehemu husika ambazo wanaweza kujiorodhesha.
Mm.
Lakini pia kingine kwenye makundi ambayo vijana au wanawake ambao wana changamoto ya kutokuongea, hakukuwa na watu wale ambao ni wa kuzungumza nao kipindi ambacho wameenda kwa ajili ya kujiorodhesha kwenye daftari la mpiga kura.
Mm.
Kwa kuna changamoto nyingi ambazo zinawakumba au zinawaathiri, pengine kuwasababisha wasiweze kufika, au wanapofika pia wasiweze kuuliza maswali kwa kina na kuweza kujifunza kwa undani zaidi.
Mm.
Kwa ufupi, kuna changamoto kadhaa ambazo wanakumbana nazo. Lakini kingine ni kwamba elimu ambayo imewafikia waweze kutambua kuhusu mchakato mzima wa kujiandikisha na kupiga kura kwenye daftari la mpiga kura kwenye uongozi wa kwenye viti ni inawezekana umekuwa mdogo kulingana na wasilishwaji au wanaotoa hizo mada kulingana na makundi tofauti tofauti ambayo yapo.
Mm. Mm. Labda sheria za uchaguzi zinafikia watu walio kwenye makundi maalum kama hizi, kama kwamba sheria labda wakajiandikishe. Kuna sheria ambazo zipo zinazowafikia hawa watu wa namna hii.
Tukizungumzia sheria, kwanza tutambue kwamba kujiandikisha au mchakato wa kupiga kura ni haki ya raia, kwamba kama ni Mtanzania upo ni raia wa Tanzania, una haki za msingi kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Mm. Mm.
Lakini tu sio kujiandikisha kupiga kura, una haki ya kwenda kugombea, kuchagua au kuchaguliwa kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo yote inamjumuisha kwenye sheria, lakini pia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ni wajibu, lakini pia ni jambo ambalo ni utashi wa raia mwenyewe kuweza kushiriki kwenye hii michakato. Kwa hiyo sheria pia ipo wazi.
Mm.
Ukiachana sheria, pia katiba imeweka wazi kwenye makundi yote. Sawa, ukihusisha tu kwamba wewe ni raia tayari wa Tanzania, una jukumu na una wajibu wa kutosha kwa ajili ya kushiriki pasavyo kwenye michakato hii ya kiuchaguzi, ukianzia kupiga kura, kwenye kuchagua na kuchaguliwa.
Mm. Mm. Umezungumza vizuri hapo kuhusiana na swala kama hili. Sasa labda ni hatua zipi zimechukuliwa na serikali kama mnavyoona au mashirika kuhakikisha kwamba ushiriki wa watu kama hawa katika makundi maalum ni mzuri?
Asante.
Mm.
Ukianza mchakato na kwanza unaanza kupongeza serikali kwa sababu michakato hii imeanza muda ni zaidi ya miezi miwili nyuma iliyopita.
Mm.
Kwanza kuyapa kibali au kuvipa vibali hizi taasisi za kuweza kutoa elimu ya mpiga kura, ambazo kila taasisi ilipewa kibali kwamba itatoa maeneo kutoa elimu kwenye maeneo tofauti tofauti, na wameweza kufikia watu wengi ambao ni makundi maalum na ambao sio makundi maalum, kulingana na elimu ambayo imeendelea kutolewa nchini, kuanzia vyombo vya habari, lakini pia wadau wa maendeleo wameendelea kushiriki kwenye jamii huko vijijini na mjini, kuhakikisha kila mmoja anaweza kufikiwa.
Maeneo tofauti. Mm. Mm.
Kilichobaki naamini ni kwamba ni wao sasa kama wananchi au kama jamii kwenda kutekeleza kila ambacho waliweza kupata au kama elimu ambayo waliweza kupata ambayo imetolewa na hizi taasisi, wadau mbalimbali wa kimaendeleo, hata serikali, hata vyombo vya habari vimekuwa vikitoa sana matangazo, vikitoa elimu mbalimbali namna gani ya kushiriki kwenye michakato ya upigaji kura, namna gani vijana waweze kujitokeza, namna gani makundi haya yaweze kujitokeza kwa ajili ya kuchagua, kwa ajili ya kuchaguliwa, ili kuhakikisha wanachagua mtu ambaye ni sahihi kwa ajili ya kutatua zile changamoto ambazo zipo kwenye Kwenye maeneo yao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa niseme ni pongezi, hatua kubwa imefanyika kwa kuhakikisha watu wanaweza kufikiwa.
Mm. Hakika.
Inawezekana tusiseme 100% kwamba wote watafikiwa, lakini ni serusi ndogo ambayo hawajaweza kupata elimu hii ya mpiga kura, lakini pia mchakato mzima wa namna gani wanaweza kujiorodhesha kwenye daftari la mpiga kura.
Mm.
Na baada ya hapo sasa, sababu tayari majina yalisharudi ambao wameshajiorodhesha, kwa hiyo watu wanapaswa kwenda kuangalia kwenye vile vituo ambavyo wamejiandikisha kwamba jina langu limerudi.
Mm.
Baada ya hapo unajiandaa kwa ajili ya siku muhimu wenyewe kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Lakini kingine labda tu ni kuandaa mazingira rafiki ambao itakapofika watu ambao ni makundi maalum ambao watakuwa na changamoto hizo za kuweza kufika, wapatiwe zile, kuna watu ambao wapo hawezi kutembea na wapo nyumbani.
Mm. Mm. Hakika.
Je, wanafikiwaje? Lazima serikali pia itengeneze njia mbadala ya kuweza kuwafikia hao na wenyewe waweze kushiriki, kwa sababu ni haki yao yeah.
Mm. Hakika kwa sababu kuna watu wengine walemavu kabisa wa miguu, wengine hata labda unakuta haoni vizuri, wengine hawasikii vizuri, yani wana shida mbalimbali. Sasa naona inakuwa ni changamoto kubwa sana. Mm.
Na hili pia nakumbuka nilipata bahati pia ya kushiriki kwenye kikao na kamati ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi.
Mm.
Haya ni miongoni mwa mawazo ambao wadau waliweza kuyawasilisha kwamba kuna watu wenye changamoto hizi na hizi. Je, ni njia gani mbadala ambazo mmeweza kuziandaa au kuziainisha kwa ajili ya kuweza kutatua hizi changamoto? Walisema kwamba mfumo ambao umeandaa itakuwa ni rafiki, lakini pia kutakuwepo na zile vitu ambavyo vitawasaidia wao kuweza kuwafikisha kwenye eneo husika.
Mm. Mm.
Lakini nachofikiria ni kwamba tusubiri muda pia tuone kila ambacho walikisema kitaweza kutimia.
Mm.
Unaweza wakati mwingine unaweza kasema lakini wasitimize. Kwa hiyo inawezekana kuwa na changamoto zote mbili, kwa upande wa utekelezaji na kwa upande wanaotekelezewa ile mchakato waweze kufanya maamuzi wao kwao.
Mm. Labda hii inachangia kivipi demokrasia ya watu ambao ni walemavu ambao wanaoshiriki katika masuala mazima ya kiuchaguzi? Unaona inaleta demokrasia au imekakaje?
Asante.
Mm.
Kwanza tukizungumzia demokrasia, demokrasia ni uwanda mpana.
Uwanda mpana.
Ya, tuseme ni kama kikapu ambacho mama ameenda kununua sokoni, kwamba ni kikapu fulani ambacho kimebeba vitu vingi sana mle ndani.
Mm. Mm.
Tukiingia kwenye masuala ya demokrasia ya ushiriki kwenye masuala ya kiuchaguzi, tupo kwenye sehemu ambazo ni kama space, kwamba tunaichambua kwenye upande upi.
Space.
Tukichambua tu kwenye upande wa namna gani wanashiriki, namna gani wao wanashirikishwa, lakini namna gani wao wanafika kwenye yale maeneo kwa ajili ya kupiga kura au kuchagua yule ambaye wanaona ni sahihi kwamba kwao kwamba tumchague huyu.
Mm. Mm.
Inawezekana sio wao, lakini pia mtu ambaye akawa na zile changamoto za kuhimili ile changamoto ambayo labda maeneo anaweza kamuvu, na yeye pia inawezekana anatamani kugombea.
Mm, yeah. Mm.
Je, anafanyaje kuweza kupitia ile michakato ya kugombea, kwamba mimi labda ni siwezi kutembea, lakini na uwezo kwa ajili ya kuweza kuongoza jamii yangu, naweza nikiwa kiongozi naweza kutatua changamoto hizi na hizi na hizi.
Anafanyaje? Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ile mikakati au miundombinu ambayo imetengenezwa kwamba eza atakuwa na wheelchair ambayo anaweza akawa ana move nayo kwa ajili ya kuwafikia wananchi, kwa ajili ya kupiga kampeni, lakini pia kwa ajili ya kwenda kwenye kujiandikisha, kwenye fanyaje, kuandikisha lile daftari la mpiga kura kipindi cha awali.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ile michakato yote kwamba anaenda sasa kumpigia kura ambaye anaona kwamba huyu nikimchagua ataleta kutatua zile changamoto ambazo amezisema, kwa sababu ili umchague lazima pia uweze kumsikiliza kipindi cha kampeni anasema nini, kwamba mimi namchagua
Mm. Kwamba mtu fulani kwa sababu aliongea kitu fulani na kitu fulani ndio wanaenda kumchagua.
yeah, kwa sababu huwezi kumchagua mtu ambaye hujasikia ni maono yake ni yapi.
Hakika.
Kwa lazima ujue maono yake ni haya, kwamba je, maono haya yatatufaa kama wanajamii au kama wanavijiji, kwamba huyu ataendana na maono ambayo tukimpa nafasi basi atatusaidia kwenye miaka 5 ijayo.
Mm. Mm. Sawa, tarejea. Na mtazamaji, kama ndo umejiunga nasi, ni kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Tunaangazia mada ambayo inayosema kwamba kwa ni ushiriki wa watu walio katika makundi maalum katika chaguzi mbalimbali, kama tunavyoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa siku ya leo. Na leo nipo na mgeni hapa, Edward Daudi. Tunazungumzia mada ya hii tunapoelekea kutamatisha. Edward Daudi, labda unadhani ni vikwazo vipi Ya kijamii au kiutamaduni vinavyowakumba watu wenye ulemavu kuelekea masuala mazima ya kiuchaguzi, vikwazo ambavyo vipo katika jamii.
Sasa mimi nafikiri kikwazo cha kwanza ni matabaka pia, ambapo watu namna ambavyo wanawachukulia kwamba inawezekana wamewachukulia ule mitazamo hasi kwamba hawawezi.
Matabaka.
Kuna vitu vingine wanahisi kwamba wao wakipewa kuna namna kama wanavyoichukulia.
Yeah.
Kwa hiyo pia nayo ni miongoni mwa changamoto. Lakini pia nyingine ni wale wa tafasiri wa lugha.
Okay.
Natamani sana kwenye kipindi cha uchaguzi pia wawepo, kwa sababu kuna wakati anatamani afike apate cha kuuliza, ni bubu anaongea kwa ishara, lazima akutane na mtu ambaye anaweza kuzungumza kwa aina yake. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinawakwamisha. Pia miundombinu, sehemu ambazo wataenda kupigia kura iwe rafiki kwa wao kuweza kufika, na hii pia inaweza kusaidia kila mmoja akaweza kufika, kwa sababu ikiweka sehemu ambayo itakuwa na ngazi, kuna mtu ataweza kupanda ngazi.
Hakika.
Kwa hiyo mazingira yatengenezwe mazingira thabiti kwa ajili ya kuna nini. Lakini kingine, wapo wale ambao watakaa kwenye maeneo hayo wawe wakarimu, kwamba watengeneze lugha rafiki ambayo yeyote atakayekuja hawawezi kuzungumza naye. Hii pia inaweza kusaidia makundi haya yote yakaweza kushiriki. Lakini pia tukiingia kwenye kundi la wanawake, ni kwamba namna ambavyo jamii inawachukulia wanawake kwamba inawezekana hawawezi, kuna vitu vingi ambavyo wanaichukulia. Bado tuna zile tamaduni ambazo zile za zamani kwamba tunaamini mwanamke yuko hivi, mwanamke yuko hivi, mwanamke yuko hivi. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi tunaweza kuangalizia kwa viongozi ambao ni wanawake ambao sasa hivi madarakani. Tunajifunza vitu vingi kutoka kwao, wanafanya vizuri zaidi kuliko hata wanaume.
Hakika.
Kwa kiasi fulani mitazamo imeanza kutoka. Kwa hiyo natamani pia kuona hizi changamoto zikitatuliwa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi mdogo huu wa serikali za mitaa. Tukisubiria, tukiona changamoto ambazo zitatokea, tutajiandaa namna gani tena kuzikabili kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025 ambao sasa utakuwa ni uchaguzi mkuu. Kwa kuna vitu vingi vya kujifunza, kwa sababu umezungumzia demokrasia, na demokrasia watu wameizungumzia sana, na namna serikali ambavyo imejiandaa kuingia kwenye demokrasia ya sasa, watakabiliana hizi changamoto, na kama kuna changamoto ambazo zitatokeza wataona namna gani ya kuja kuzitatua.
Hakika.
Tunaamini hakuna kitu ambacho hakitakuwa na changamoto. Changamoto zipo, lakini tunatamani changamoto ziwe ndogo, siwe nyingi, faida ziwe nyingi zaidi. Na wanasema serikali ni ya watu na watu ndo serikali, na uchaguzi mdogo ndo wanaenda kutengeneza serikali.
No.
Kwa hiyo kwenye changamoto ambazo zipo kwenye jamii zetu, wale ambao tunaenda kuwachagua kwa viongozi wanaenda kuibua zile changamoto ambazo tunakumbana nazo kama wanajamii, lakini pia kuzitatua, lakini pia kupeleka changamoto ambazo jamii yenyewe kutoka huko chini inafika sehemu juu, najua wanaweza kuzitatua zile changamoto ambao wao kama viongozi wa serikali za mtaa labda zimewashinda na vitu kama hivyo.
Changamoto. Hakika. Hakika kingine nachokiona mimi ni labda wapeleke watu ambao wanajua hizi lugha za ishara sana sana katika sehemu za kupigia kura, ili iwe rahisi kwa watu ambao labda hawafahamu, wengine wana shida ya kuzungumza, wengine shida ya kuona, ili waweze kuwasaidia.
Yeah.
Sawa, na mtazamaji, asante sana kutokana na muda wetu leo tukomee hapa, lakini tutarejea siku nyingine kuzungumzia kiundani zaidi juu ya mada siku ya leo. Nilikuwa na Edward Daudi kuzungumzia masuala mazima ya kuelekea uchaguzi, kwa namna gani ushiriki wa watu walioko katika makundi maalum katika masuala mazima ya uchaguzi. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia na hii ni Mlimani TV toka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia Instagram, Facebook kama Mlimani TV ili kabisa kupata taarifa zetu tunapoziweka hapo. Lakini vile vile katika channel YouTube yetu pale unaweza ka subscribe, ka like, vile vile na comment ili kabisa twende sawa kila siku tunapokuletea taarifa zetu. Asante. Usisahau kwenye televisheni yako, mengi zaidi yanakuja kutoka hapa Mlimani TV. Tunasema elimu kwanza. Kwa heri.